Karibu na tunaanza na taarifa ya wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Wameshauri bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini kufanya utafiti kujua sababu za wanufaika wengine kutolipa marejesho kwa wakati, kwa kuwa wengine kipato chao ni kidogo na asilimia ambayo imewekwa ni kubwa. Hayo yameelezwa baada ya bodi kuanzisha kampeni ya kuwasaka wanufaika wenye kipato ambao hawajaanza kurejesha mikopo, huku mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Dr. Bill Kiwia akielezea kuwa wamebidi kuingia ushirikiano na wadau wa kimkakati kwa kuwa hadi sasa zaidi ya shilingi bilioni 600 za mikopo iliyoiva haijalipwa na wanufaika wanaohusika.
Mimi changamoto niliyoipata ni pale tu walipobadilisha terms, kwamba tulikuwa tunalipa 8% wakabadilisha wakaweka 15%. Nilijisikia vibaya, afu ilikuja kipindi kibaya ambacho watu tulikuwa tunalia vyuma vimekaa. Na baadaye nilikuja kuona kama ilikuja kama ile Waingereza wanaita blessing in disguise, kwamba baadaye nikaona nimemaliza deni, nikaona kama basi nimeondoa karaha ya deni. Na baadaye tukamaliza, lakini nahisi watu wengine wanaweza especially wale wanaoanza wanaweza wanaona kama hii 15% kama ni kubwa, na labda wajaribu kufanya utafiti kama wakirudisha 8% au wakapunguza zaidi, kama watu wanaweza kuhamasika.
Kuna changamoto mbili, ambapo ya kwanza ni kuna wahitimu ambao hawapati ajira. Ikifika tayari washa graduate hawapati ajira, hawaajiriwi wala hawawezi kujiajiri. Lakini pia changamoto ya pili ni kwamba ambao wanaajiriwa kwenye government sector wanaweza, yani wale wanalipa moja kwa moja, watake wasitake. Lakini pia wale ambao wanaajiriwa kwenye private sector unakuta pia kuna changamoto ambapo contract zao unakuta ni mwaka mmoja au miaka miwili. Kwa hiyo wanashindwa na vipato vyao pia ni vidogo. Na wale ambao wanajiajiri pia unakuta wale wana vipato vidogo, kwa mfano kipato cha 300,000.
Tunapotoa mikopo tunawapa wanafunzi wetu au wanufaika wetu kwanza miaka 2 ya grace period, and then tunawapa miaka 10 ya kurejesha mkopo. Bakia kama bilioni 600 hivi au 650 ambayo bado hatujazikusanya. Sasa asilimia kubwa ya hii mikopo, hizo bilioni 600, ni sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunaanza kuunganisha mifumo yetu na mifumo hii ya kimkakati kwa lengo la kuwafikia wale wanufaika ambao wamenufaika na mkopo na wana kipato lakini hawajaanza kurejesha.
Benki Kuu imeidhinisha kwamba ni lazima credit check ifanyike, yani lazima waangalie kwenye kanzi data ya Credit Reference Bureau kabla ya kutoa mkopo. Kwa hiyo hata kama utakuwa unaomba mkopo kwenye simu, aidha ni mkopo kama hizi tunafahamu zinatoka kwenye mitandao ya simu, basi jua kwamba lazima check itakuwa inafanyika reference kwenye Credit Reference Bureau.
Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu nchini ni taasisi ya umma ambayo ilianzishwa mwaka 2005 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi wahitaji wa Kitanzania.
Makubaliano hayo yameelezwa ni mwendelezo wa kampeni ya kufichua na kubaini wale wanufaika ambao hawajaanza kurejesha rejesho lao kwa ajili ya kusaidia wanaoanza masomo ya elimu ya juu hapa nchini.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, sasa acha tuangazie kupata taarifa zaidi ya katika uchambuzi kwa kuongea na wahusika wa bodi wenyewe. Pili, hebu tuambie.
Na kwa zaidi kabisa tuko hapa na George Mziray, yeye ni mkurugenzi wa urejeshaji mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Karibu sana.
Asante.
Tukianza kuangazia huu ubunifu ambao mmekuja nao ni mpya na pengine malengo yenu ni makubwa, lakini swali linaweza likabaki, kwa nini sasa, si mwaka jana, mwaka juzi, ikizingatiwa hii mifumo yote ambayo mmeingia nayo, makubaliano ilikuwepo?
Kwanza niseme kweli ni mkakati mpya, lakini ni mkakati ambao ulitanguliwa na mikakati mingine. Kwanza tulikuwa tunatengeneza mifumo ya ndani ya kielektroniki ili kumwezesha mteja aweze kurejesha, kwanza kuomba mkopo mahali popote alipo na kupata taarifa za mkopo mahali popote alipo. Pili, kumrahisishia mteja wakati wa kurejesha, badala ya kwenda dirishani kuweka pesa au kwenda benki kuweka pesa, Aweze kurejesha kupitia simu yake ya mkononi mahali popote alipo, iwe ni shambani, yuko kijijini, yuko kazini, yule anayelipa binafsi aweze kurejesha kiurahisi. Kwa hiyo baada ya kukamilisha mifumo yetu ya ndani, tumeona sasa tunaweza tukaunganisha mifumo yetu na mifumo ya nje. Sasa mifumo ambayo tunaunganisha sasa na mifumo ya nje inakwenda sasa kuturahisishia katika kuwabaini wanufaika mahali popote walipo. Umetizama leo tumeingia makubaliano na Credit Info. Credit Info wanajihusisha na taarifa za wakopaji. Kwa maana taasisi yote inayokopesha au wewe ukihitaji mkopo, kabla hujakopeshwa inabidi taarifa yako itoke kule Credit Info kuonyesha hali yako ya urejeshaji mikopo, tabia yako ya urejeshaji mikopo kwamba ni nzuri, inaridhisha au mbaya. Kwa hiyo kwa kuingia na hawa, kama una shughuli zako unafanya, unapata kipato lakini hujarejesha mkopo, pale utasomeka.
Kwa kusema hivyo kwamba ule utaratibu wote mliokuwa mnaufuata kabla ya kufikia makubaliano ya hivi leo ndio ambayo yamekamilika sasa.
Ndio.
Sawa, tuangazie swala ambalo hata ambao tumezungumza nao wakilalamikia kwamba ni riba inaonekana kwamba ni kubwa kuliko kipato ambacho huenda mnufaika anapata. Mnaona kuna haja ya kukaa na kufanya marejeo au mapitio ya kubadili kiwango
Ya, nashukuru sana, ni swali zuri na napenda nilitolee ufafanuzi vizuri ili watazamaji na waweze kuelewa. Kwanza, mikopo yetu haina riba. Hiyo ni moja. Haina riba kabisa. Riba yake ni sifuri.
kile kiwango ambacho wanakirejesha?
Kiwango ambacho wanakirejesha ndicho tunakitaja kama 15% ya ile basic anayoipata kama ni mwajiriwa. Kwa maana hiyo, kama mtu kwa mfano anapata 100,000 ya Tanzania, 15% ya 100,000 ni shilingi 15,000. Kwa hiyo kama unapata 100,000 huwezi kulipa sawa na mtu anayepata 1,000,000. Kwa hiyo tunaona yenyewe ni fair, ni ina unafuu mkubwa sana. Kama unapata 1,000,000 ina maana utalipa 150,000. Kama unapata 2,000,000 ina maana utalipa 300,000. Kwa hiyo kadiri kipato chako kinavyozidi kuwa kikubwa na kiwango unacholipa kinaongezeka kwa mwezi. Na hii sio kwamba tunafanya kumuumiza mteja, hapana. Tunamsaidia kupunguza deni lake kwa wakati. Kwa sababu tumefanya mahesabu, ili mtu alipe 15% ya ile basic anayopata, mkopo wake unaweza ukarejeshwa ndani ya miaka 10. Lakini unavyopunguza asilimia ya kile kiwango cha urejeshaji, na sio riba, asilimia ya kile kiwango, mkopo ina maana kipindi kinaongezeka, unaweza ukafika miaka 20 hadi 30. Sasa huyu mnufaika anakuwa na mzigo, kama ni kwenye mshahara anakuwa hakopesheki eneo lingine, anakuwa anabaki na mkopo wa bodi. Kwa hata kufanya maendeleo inakuwa ni ngumu sana.
Sasa kwa maana hiyo, na pengine hilo nalo pia wanalifahamu, lakini bado imeendelea kuwa ni kama kilio kikubwa. Tukiangazia katika upande huo, lakini nyinyi kama bodi sasa mnaona hii ndio suluhisho la huu mfumo ambao mmekuja nao, hakutakuwa na malalamiko? Maanake huenda wakasema sasa wanatuminya zaidi bila ridhaa ama vyovyote vile.
Asante sana. Kwanza hatuamini, lakini unajua ni jukumu letu pia kuwasaidia wanufaika wetu kupunguza haya madeni, na hii ni njia yapo ya kuwakumbusha kwanza wajibu wao, kwa sababu kuna wanufaika ambao wana mikopo mingine, yaani amemaliza chuo, amepata kipato, lakini badala ya kuanza kurejesha mikopo ya serikali ambayo ni ya bodi, ambayo hii ni mikopo ya asili, anakwenda kwenye sehemu nyingine anachukua mikopo mingine na anaendelea kuiservice. Huu anauacha, anaweza kaa miaka miwili mitatu ana service mikopo mingine. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja kuwakumbusha, kwa sababu ili uweze kukopa mikopo mingine lazima upate ile certification ya Credit Info.
Tunashukuru sana. Ni George Mzirai, mkurugenzi wa urejeshaji mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu.
Wananchi wa maeneo tofauti nchini wamelalamikia kuhusu changamoto wanazokutana nazo kwenye matumizi na manunuzi ya bidhaa kutokana na mapungufu yaliyopo katika vipimo vinavyotumika kupimia ujazo wa bidhaa hizo. Wakizungumza na AzamNews, wananchi hao wameitaka serikali kuchukua hatua kuondoa changamoto hizo.
Kwa mujibu wa takwimu rasmi za Wakala wa Vipimo Tanzania WMA, changamoto kubwa zaidi iko kwenye vipimo vya bidhaa za biashara ndogo ndogo ambazo kimsingi ndio hugusa wananchi wengi zaidi.
Na sisi wafanyakazi wadogo wadogo, hususan wafanyabiashara, kweli tunapata changamoto hususan kwenye hivi vipimo ambao wametuambia sisi wafanyabiashara wadogo, unakuta tumepima kilo 108, tukikutana na wavipimo tunakamatwa.
Changamoto ambayo tunakutana nayo kwenye mzani zetu mara nyingi hizi ni digital. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa pale inapofikia hatua umeme labda umekatika ghafla, ingawa tunayo nishati mbadala ya generator. Inafikia hatua hata mafuta yanakatika katika generator. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka kufika kwenye petrol station panachukua muda kidogo.
Sana sana sasa hivi watu wamepeleka mawazo na wanatumia mizani hizi ndogo kila mahali. Hata mtu akienda kijijini amebeba mizani yake, anaenda anapima mahindi. Kwa kweli changamoto hiyo haipo. Kama ipo basi ni unajua, ndani ya watu haiwezi kukosekana watu wachache ambao wana maslahi yao, lakini kwa kweli kwa ujumla wananchi wameelewa.
Wananchi hawa wanalalamikia changamoto wanazokutana nazo mara kwa mara kwenye manunuzi ya bidhaa zao. Mapungufu haya kwenye vipimo yanamaanisha mara nyingi wanalipia zaidi ya wanavyopaswa kulipia kutokana na tatizo hili. Hili linaongeza ugumu wa maisha kwao. Akizungumza na AzamNews kuhusu changamoto hizo, afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Vipimo Tanzania, Alban Kihula, amesema taasisi yake inafanyia kazi changamoto hizo ili kuona watu wanalipa gharama halisi kwa bidhaa wanayonunua.
Wakala wa Vipimo ina ofisi katika makao makuu yote ya mikoa, na ofisi zile zinawajibika kufika kila kijiji, kila kijiji, kila kwenye mzani, kila kwenye biashara, kila kwenye huduma inayofanyika kupitia mzani. Kwa hiyo iwe kwenye magulio ya kawaida ya uuzaji bidhaa za kawaida, iwe kwenye magulio ya uuzaji wa wanyama, tunatakiwa kufika na kuhakikisha mzani unaotumika kufanya biashara hiyo au huduma yoyote umehakikiwa na uko kwenye usahihi unaokubalika kimataifa. Kwa hilo ni jukumu letu, tunafanya kupitia ofisi zilizopo katika makao makuu yote ya mikoa. Lakini pili, huwa wanafanya ukaguzi tunaita ukaguzi wa mwaka. Ukaguzi wa mwaka kwa mujibu wa sheria kifungu cha 19 unafanyika angalau mara moja kwa mwaka. Lengo ni kuhakikisha kwamba mizani hiyo inayotumika ipo katika usahihi unaokubalika kimataifa.
Hata hivyo, katika kuhakikisha inaondoa changamoto ya upungufu wa watumishi, Wakala wa Vipimo imejipanga kushirikiana na sekta binafsi pamoja na kuajiri watumishi kwa mikataba ya muda mfupi. Tumie Omar, AzamNews, Dar es Salaam.
Suala la gharama za upatikanaji wa nishati safi ya kupikia bado limeonekana kuwa ni kikwazo kwa wananchi wengi kufikiwa na huduma hiyo, hivyo kulazimika kusalia kwenye matumizi ya kuni na mkaa, jambo ambalo linaathiri afya na mazingira kwa ujumla wake. Haya yameelezwa na wananchi kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini, ukizingatia wakati huu ambapo ajenda ya taifa ni kujielekeza kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wananchi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu duniani ambazo zimeendelea kusisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia, ukizingatia wakati huu ambapo kumekuwa na mwitikio mdogo juu ya matumizi ya nishati hiyo.
Tumeamua kutumia kuni na gesi ina gharama kubwa sana kununua na kujaza. Tuna mtaji mdogo uruhusu kununua gesi.
Kwa mfano kama si mama ntilie, upikie nyama, mboga za majani, upike maharage, upike ugali, upike wali. Hizo zote ni gesi umenunua umepanga hapo.
Nishati ya gesi ni rahisi kuitumia kwa sababu haichafui mazingira. Kitu kingine ni inarahisisha chakula kinaiva haraka. Changamoto iliyopo kwenye gesi ni gharama, kwa sababu kwa mfano mtungi wa kilo 35 sasa hivi tunanunua kwa 115,000. Mtungi mdogo wa kilo 15 tunanunua kwa shilingi 55,000. Tofauti na zamani miaka miwili nyuma, mtungi huu mkubwa wa kilo 35 tulikuwa tunanunua kwa shilingi 80,000, 85,000.
Matumizi ya kuni na mkaa yamekuwa na athari kubwa hasa kwenye mazingira, ikiwa ni pamoja na kupoteza uoto wa asili na misitu, ambapo kwa takwimu za mwaka jana zaidi ya hekta 200,000 za misitu huharibiwa kutokana na ukataji wa miti ya matumizi ya kuni na kutengeneza mkaa.
Katika matumizi ya nishati hii ya kuni na mkaa, kuna kuwepo na uharibifu mkubwa wa mazingira, ambapo hiki kiwanda asilia cha kuchuja hewa hizi za hewa ukaa na hasa hewa ukaa angani kinakuwa kinaathirika. Kwa hiyo ongezeko hili linakuwepo kwa sababu hakuna kitu cha kuzichuja.
Wakati haya yakiendelea, baadhi ya wataalamu wa nishati wao wanaeleza nini kinaweza kufanyika katika kuhakikisha nchi inafikia kwenye lengo la matumizi ya 80% ya nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034.
Bado kuni na mkaa zinaweza kuwa safi endapo teknolojia sahihi zitatumika zitakazowezesha kiwango cha gesi sumu ambazo zinatoka kwenye hizo teknolojia kitaweza kupunguzwa kwa kiasi kikubwa.
Ni vizuri kukawa na sera pamoja na mikakati na kanuni ambazo zinalenga kuhakikisha kwamba kuna unafuu kwenye upatikanaji wa nishati safi ya kupikia, kuwa na tax exemptions kwa maana ya kuondolewa kwa kodi katika baadhi ya bidhaa ambazo zinalenga nishati mbadala, nishati safi.
Kuna huduma ambayo tayari ipo ambayo mwananchi anaweza akanunua gesi kidogo kidogo, lakini pia iko mitungi ambayo sisi tumeshaletewa kama taasisi ambayo ina almost karibia kilo 1. Hizo teknolojia bado ziko eneo la Dar es Salaam, yani bado ziko Dar es Salaam peke yake. Kwa maana hiyo, kazi ya mkakati pia inatutaka tuhakikishe tunaongeza masoko ya huduma kama hizo.
Aidha, kwa sasa ni chini ya asilimia 6 ya wananchi wanaotumia nishati safi, huku asilimia kubwa ikiwa inatumia nishati za kuni na mkaa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Haya, wacha tufahamu basi kwa kina zaidi mambo yenyewe jinsi yalivyo hasa kwenye matumizi haya ya nishati. Baruan.
Asante Pili. Unajua nishati za kupikia ziko namna tofauti tofauti, na hasa hapa nchini na pengine barani Afrika, lakini kwa hapa nchini tuangazie takwimu zinasema nini. Kwa kuangazia tu tuanze na matumizi ya nishati ya kuni ambayo ndio nishati kongwe zaidi hapa nchini. Kwa matumizi ya kupikia tu inakadiriwa kuwa takriban asilimia 63.5 ya kaya za wananchi za Tanzania hapa wanatumia nishati hiyo ya kuni, nishati kongwe hii kuliko nyingine yeyote ile. Na baadaye ikaibuka nishati ya mkaa ambayo yenyewe imekuwa na watumiaji wake ni asilimia 26.2, na mkaa unashika nafasi hiyo ya pili kwa nishati inayotumiwa zaidi kwa watu walioko katika maeneo, wananchi walioko maeneo ya mijini mijini na miji midogo na hata mikubwa, lakini ni asilimia 26.2. Nishati mpya na ya kisasa zaidi ambayo inapigiwa chapuo kwa usalama na mambo mengine ya usafi wa mazingira na mambo mengine ni gesi, ambayo kwa wananchi hapa nchini yenyewe kwa jitihada kubwa za serikali zikiendelea kuhamasisha matumizi ya gesi ya kupikia, takwimu zinaonyesha kwamba ni asilimia 5 tu ya kaya zote hapa nchini ndio zinatumia nishati hii. Na baadaye nishati nyingine ambayo bado ni si ya kisasa sana, lakini ni ya tangu zamani, lakini imeendelea kuwa kuboreshwa kwa sababu ya teknolojia za kisasa ni umeme, ambao wenyewe pamoja na jitihada kubwa na uwekezaji mkubwa, bado nishati hii inatumika kwa asilimia 3 tu ya kaya za Watanzania wote hapa nchini. Inayosalia sasa ni asilimia ya nishati nyingine zote zitakazopatikana hapo, ambazo nyingine hazina majina yanayotambulika sawa sawa, lakini humo unaweza kukuta vitu tofauti tofauti, vyanzo mbalimbali, ikiwamo wale wanaotengeneza mkaa wa makaratasi na vitu vingine, wenyewe ni asilimia 2.2. Tunasema nishati nyinginezo zinazohusika na masuala ya matumizi wakati wa mapishi hapa nchini. Humo nimetoa mfano tu wa hiyo, wale wanaotumia makaratasi wanatengeneza, wengine
Majiko banifu.
kinyesi cha wanyama wanaofugwa kama ng'ombe, mbuzi, majivu kama hivyo unavyosema, mambo tofauti tofauti. Hiyo ni asilimia 2.2
Lakini kwa ukiangalia kwenye matumizi ya mkaa Dar es Salaam pamoja na umeme kuwa sasa hivi upatikanaji wake ni uko sawasawa, bado matumizi yake imekuwa ni changamoto.
kabisa, mjini zaidi.
Kwa hivyo lipo la kufanya. Asante kwa kuendelea kusalia nasi katika Azam News. Na sasa tuangazie taarifa nyingine. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mjumbe wa sekretariat ya chama hicho Ali Mohamed Kibao unapaswa kufanywa na chombo cha usalama cha kimataifa ili kubaini wahusika wa mauaji hayo. Mbowe amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na viongozi mbalimbali wa Chadema, huku akiomba kuachiwa huru kwa viongozi ambao hawajulikani walipo.
Wanaweza kuja kufanya uchunguzi wa haki katika nchi yetu, iwe lazima ni chombo cha kimataifa cha uchunguzi, na kipekee tumependekeza chombo kinachoitwa Scotland Yard kutoka jeshi la polisi la Uingereza kuja kufanya uchunguzi huu. Kwa hiyo position ya chama na wanachama Inakwenda hatua moja kutaka sasa Scotland Yard ije ichunguze matukio mbalimbali ya utesaji, upigaji watu risasi, uumizaji na uuaji wa watu.
Sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe akizungumza na wanahabari hii leo hapa Dar es Salaam. Na habari kuu hivi leo ni ya wanufaika wa mikopo elimu ya juu wakifunguka kuhusu utaratibu wa kulipa madeni yao kufuatia bodi yenyewe kuja na mkakati mpya, na tumemsikia hapa mmoja wapo ya wakurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Pilly Mlindwa. Kwenye lugha ya alama tunaongozwa na Claudia Mwakatobe. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa maeneo yanayoongoza nchini kwa kuwa na wazee wanaoishi umri mrefu zaidi, na hii ni kulingana na takwimu za sensa ya watu na makazi za mwaka 2022. Sasa katika kijiji cha Urunjari wilayani Moshi mkoani humo, bibi mwenye umri wa miaka 132 aitwaye Anna Chua aliyefariki dunia Septemba 3 mwaka huu amezikwa na wenyeji wa mkoa huo ambao hufanya ibada ya maziko kwa watu wanaofariki wakiwa na umri mkubwa kwa kusherehekea, kama anavyotuarifu Enos Masanja.
Hapa ni katika kijiji cha Urunjari kaskazini mwa mkoa wa Kilimanjaro. Sio kuwa kuna sherehe ya harusi au barikio, bali ni sherehe ya adhimisho la uhai wa Bibi Anna Andrea Chua ambaye inaelezwa kuwa amefariki akiwa na umri wa miaka 132. Taarifa za ndugu zinadokeza kuwa alizaliwa Septemba 4 mwaka 1892 na mtoto wake wa kwanza ana umri wa miaka 101 hivi sasa.
Kuwa anafanya zaidi baba alikuwa analima na kumtukuza Mungu, hakuwa anajua kitu kingine zaidi ya hapo. Tumeupigia kwa shangwe na furaha.
Mara ya mwisho mwaka 92 bibi alienda ibada ya Pasaka, nilienda naye, ndio nakumbuka. Baada ya hapo hakuweza tena kwenda kanisani, ndio uzee ukaanza kumnyemelea pale.
Azimisho lenye kusherehekea maisha yake limeanzia nyumbani kwake wakati mwili ukipelekwa kanisani kwa misa. Kisha wajukuu, vitukuu na vilembwe wakabeba mwili wa Bibi Chua juu juu huku wakiimba nyimbo za shangwe. Wazee wenzake nao wana wimbo wao na ngoma yao maalum katika adhimisho hili. Baada ya ibada katika kanisa Katoliki parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, waombolezaji waliojaa bashasha wakaelekeza mwili wa Bibi Chua kunako kaburi lake. Kabla ya ibada ya maziko, nderemo zinazoambatana na mdundo wa tarumbeta zikapigwa. Hatimaye maziko yanafanyika, nayo yakisindikizwa na nyimbo.
Hebu turudi katika desturi zetu. Mimi nikikumbuka wazee wetu walivyokuwa na imani, hasa nakumbuka bibi na baba zetu walikuwa ni watu wa imani. Kwenye jumuiya wanashiriki, kanisani wanashiriki na masakramenti wanashiriki.
Taratibu jeneza hili lililonakishiwa kwa rangi nyeupe likafunikwa na udongo kuhitimisha adhimisho la mwisho la Bibi Chua, na hii bila shaka ilikuwa ni sherehe katika kijiji cha Urunjari. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Pili, unaona sherehe ya yani miaka zaidi
132.
umri mrefu sana hapa nchini. Huko kaskazini mashariki mwa nchi ndiko kuna kuelezwa hasa kuna watu wenye kuishi muda mrefu sana. Hongera zake, na ametangulia mbele ya haki akiwa ameona kila rangi ya binadamu.
Sana.
Katibu mtendaji wa kamisheni ya tabia nchi ya bonde la Mto Kongo, Arlette Soudan, amesema kamisheni hiyo inatarajia kufungua vituo vya television na redio vitakavyozalisha maudhui ya kuelimisha utunzaji wa bonde hilo ili kukabiliana na vitendo vya uharibifu wa mazingira katika misitu yanayolizunguka bonde hilo. Arlette ameyasema hayo mjini Dodoma alipokutana na waziri wa mali asili na utalii Dr. Pindi Chana katika ziara yake ya siku 5 hapa nchini, ambapo inatarajiwa kuendesha vikao vya mikakati ya ziada katika utunzaji wa bonde hilo.
Et que nous avons également dans la foulée une radio-télévision du bassin du Congo qui va s'ouvrir en 2025 et nous espérons que les journalistes et les médias de la Tanzanie pourront également envoyer des podcasts que nous pourrons donc diffuser.
Pia wanaanzisha redio na television. Itakuwa inafanya kazi kwa lugha nne, na tunatarajia kwamba Tanzania itakuwa pia inatoa makala mbalimbali kupitisha kwenye hizo redio na television.
C'est notre radio-télévision du bassin du Congo, de la commission climat donc du bassin du Congo auquel la République unie de Tanzanie donc appartient.
Tumezungumza mambo mengi, namna gani nchi zetu zinaweza zikaendeleza, namna gani tunaweza kuendeleza mfuko wetu wa masuala ya Blue Fund, namna gani tunaweza kuwa na mashirikiano, lakini pia kuongeza uwezo wa wataalamu wetu, capacity building katika nchi zetu, ili waendelee kuwa na uwezo mkubwa wa kulinda mazingira, lakini pia maboresho ya sera.
Faida ya kujiunga na eneo hili ni kuwa na uwezo kwanza wa kufikia kuzipata fedha ambazo zitakuwa mobilize kwa maana ya kutakazotafutwa na jumuiya hiyo zinazosaidia uhifadhi.
Mdahalo wa kwanza wa urais uliowakutanisha Donald Trump na Kamala Harris umefanyika huko Philadelphia siku ya Jumanne usiku, huku kila mmoja akikosoa sera za mwenzake. Mdahalo huo ulidumu kwa muda wa dakika 90. Kamala ameonekana akimshambulia Trump kwa hoja ambazo zilimtoa kwenye reli rais huyo wa zamani wa taifa hilo. Trump ameonekana kuwa katika wakati mgumu baada ya Harris kuzungumzia kuhusu ghasia za uvamizi wa jengo la bunge pamoja na hoja ya maafisa waliohudumu katika utawala wa Trump na ambao wamekuwa wakosoaji wa waziwazi wa kampeni zake. Katika mdahalo huo, hoja mbalimbali ziliibuka zikiwemo mfumuko wa bei, sera ya utoaji mimba pamoja na masuala ya uhamiaji, ikiwa ni hoja zilizokita zaidi katika jukwaa hilo. Hoja nyingine kuhusu vita vya Israel dhidi ya Gaza, Ukraine pamoja na Afghanistan nazo zikaibuka. Mdahalo huo umekuja ikiwa zimesalia takriban wiki 8 kabla kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa nchi hiyo unatarajiwa kufanyika Novemba 5 mwaka huu.
Naam, na wakati huu sasa nazungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye ni Mtanzania anaishi katika jimbo la Missouri huko nchini Marekani. Yeye ni Ernest Makulilo. Makulilo, karibu na hebu tuambie tu, bila shaka yote ulitazama mdahalo wa jana, na kwa maoni yako nani amefanya vizuri?
Kwanza niliangalia mdahalo wote vizuri mwanzo hadi mwisho, dakika zote 90, lakini ukisema nani amefanya vizuri kikawaida kwa Marekani inakuwa ni jibu gumu sana, kwa sababu inategemea mtu anaangalia kupitia channel gani na msimamo wake ni upi. Kama wanavyoambia Wamarekani wengi wanavyoangalia, tayari kuna ambao wameshafanya decision kama ni Democratic au Republican au Independent. Kwa ukiuliza pale zile poll zile pale zitaonyesha kwamba kama alifanya vizuri kwa watu ambao wanampenda, Trump alifanya vizuri kwa watu wanaompenda, ila inakuja ni kwamba wale independent, je, nani wanamuona alifanya vizuri? Kwa hiyo lakini kwa ujumla wote walifanya vizuri, ukizingatia kwamba mdahalo uliopita wa Joe Biden ilikuwa
Ernest, upo bado? Bila shaka tunaomba radhi kwa kiasi mawasiliano baina yetu na wenzetu Makulilo ambaye ni mchambuzi wa siasa za huko Marekani. Mawasiliano yamekwenda kombo, tunaomba radhi. Kama tutampata tena baadaye basi tutarejea amalizie maswali yetu mawili matatu hivi, lakini kwa wakati huu acha tuangalie habari nyingine hapa nyumbani. Ofisi ya mrajisi wa ushirika imevunja bodi ya chama cha ushirika ya Sihakiyeyo MCOS cha wilayani Siha mkoa wa Kilimanjaro, na hii ni kutokana na kufuatia uharibifu, ubadhirifu wa fedha za mali ya umma.
Bodi hiyo yenye wajumbe 9 inadaiwa kutowajibika vyema kukidhi matakwa ya sheria za ushirika kwenye utunzaji wa matumizi ya fedha, ukodishwaji wa mali za ushirika na biashara ya zao la kahawa, kama ambavyo Enos Masanja anatuarifu.
Ni mkutano maalumu wa wanaushirika katika kata ya Livishi wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Wamekutana hapa wake kwa waume wakisubiri ripoti maalum kutoka timu iliyoundwa kuchunguza ubadhilifu kwenye chama hicho. Ripoti ikasomwa na mjumbe wa timu hiyo Jeremia Boniface.
Tumebaini kuwa chama kinafanya matumizi makubwa zaidi ya mapato yanayotokana na mauzo ya kahawa, na kwa sababu hiyo kupelekea hesabu za mauzo ya kahawa ya wakulima kusoma hasara. Mnauza kahawa kwa fedha za kigeni, lakini pia mnapokea mapato mengine kutoka kwa mwekezaji kwa fedha za kigeni. Hakuna mahali ambapo tumeona kwamba tarehe hii ambapo fedha za kigeni zilibadilishwa kwa fedha ya Kitanzania, chama kwa maana ya uongozi wenu mliouchagua wamekuwa wakikiuka kile ambacho ninyi mabosi wao mmekisema na mmekiazimia. Wamekuwa wakifanya matumizi zaidi ya yale ambayo ninyi wenye mali mlisema mwaka huu tunataka tutumie hiki na hiki na hiki,
Wanachama wa chama hicho wakajawa na ghadhabu baada ya ripoti hiyo.
Tumeona yako mapungufu ya shilingi milioni 100 na kitu, unajua ni nyingi sana eh? Ehe, kuna milioni 14, kuna sijui ngapi, kujumlisha zitapia zitakuwa nyingi. Sasa hizi hata kumwambia Mama Samia kwamba rais umetoka taifa alafu ukasamehe ni dhambi kwa Mungu.
Walipokagua walikuta hakuna hela, hela zimeshaliwaga. Tumesikia pesa zimeliwa mpaka senti ya mwisho. Kitu kilichobaki kule ni masazo tu.
Wengine wakaeleza hisia zao kwa mamlaka zinazohusika.
Mahesabu kila mwaka yalikuwa yanapigwa na au wakaguzi wa mahesabu wa wilaya. Kila mwaka wanasimama wanafanya nini? Wanasema mahesabu ni mazuri, hakuna losi. Leo tunaambiwa kuna losi ya mia sijui na hamsini na ngapi. Ninaomba hilo swala waajibike kwanza wakaguzi.
Hatimaye maamuzi yakatolewa, nayo ni kuivunja bodi ya chama hicho.
ya kwamba kuanzia sasa akaunti ambayo itapokea fedha ya kahawa ya wakulima ijitegemee, na akaunti ambayo itapokea fedha ya kahawa ya mauzo kutoka shambani kwenu ijitegemee.
Chama cha Siha Kieyo AMCOS kina zaidi ya wanachama 700 na kwa karibu miaka 5 sasa kimekuwa katika mgogoro unaotishia ustawi wake. Labda uamuzi uliochukuliwa sasa na ofisi ya mrajisi huenda ukakinusuru. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Na kwa taarifa hiyo, Enos Masanja anatupa wasaa sasa wa kuangazia taarifa ya utabiri wa hali ya hewa, Rajab Mbogo akiwa tayari kutufahamisha. Karibu Rajab.
Asante sana Pili, na moja kwa moja tuanze kwa kuangalia leo usiku tunatarajia nini katika maeneo tofauti tofauti, ambapo kiujumla hali ni shwari kabisa. Maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu kukiwa na hali ya mawingu kiasi. Naam, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Rajab Mbogo kama nilivyotambulishwa hapo, na leo usiku tuanze moja kwa moja kwa kuangalia maeneo tofauti tofauti ambapo tunatarajia kuwa na hali ya ukavu katika maeneo mengi, huku pepo kutarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, ilhali pwani ya kusini pepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, kufanya hali ya bahari kuwa ni shwari kabisa, na maeneo mengi usiku wa leo yanatarajiwa kuwa ni makavu yakiwa na hali ya mawingu kiasi. Lakini kesho vile vile tunatarajia kuwa na hali ya ukavu katika maeneo mengi isipokuwa katika baadhi ya maeneo ya kanda ya ziwa katika mkoa wa Kagera kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi, huenda hali hiyo ikasababisha kuwa na mvua za hapa na pale, lakini ukanda huu wote unatarajiwa kuwa ni mkavu, lakini maeneo mengine yote yaliyosalia yanatarajiwa vile vile kuwa ni makavu, huku tukitarajia kuwa na vipindi virefu vya jua katika maeneo mengi ya nchi na upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini na pwani ya kusini kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na tunatarajia viwango vya joto kuwa vimeshuka katika maeneo mengi kutokana na hali ya sasa hivi kuwa ni ya wastani, si ya joto kali. Katika mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuna joto kali zaidi nyuzi joto 32, lakini vile vile katika mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuna joto kali nyuzi joto 32, lakini joto kali zaidi inatarajiwa katika mkoa wa Shinyanga ambapo itakuwa ni nyuzi joto 33 na kufanya Eneo hilo kuwa lenye joto kuliko maeneo mengine yote. Na katika miji mbalimbali ya Afrika Mashariki au unaweza kusema majirani zetu hawa, Nairobi pamoja na Kigali kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku Mombasa pakitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua, lakini katika mji wa Kampala kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua. Ni hayo tu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Rajab Mbogo na nikutakia usiku mwema.
Asante, tunakushukuru kwa utabiri wa hali ya hewa. Acha tuangazie masuala mengine katika mfululizo wa habari tulizo nazo, lakini wakati huu tukujulishe tu kwamba unaendelea kufuatilia taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News, tutarejea baada ya muda mfupi.
Tunakushukuru kwa kuendelea kusalia nasi. Mimi ni Pilly Mlindwa, mwenzangu ni Baruan Muhuza, lakini Claudia Mwakatobe tuko naye akituongoza katika lugha ya alama. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekusudia kuja na mradi wa Jenga Kesho Bora, yaani BBT, utakaoshirikisha vijana katika sekta ya kilimo ili kuongeza ukuaji wa kilimo pamoja na kuweza kutoa ajira kwa maelfu ya vijana katika visiwa hivyo. Waziri wa Kilimo wa Zanzibar, Shamata Shaame Khamis, amemweleza mwandishi wetu wa makala ya Shambani Jamal Hashim kuwa anavutiwa na mradi huo wa Jenga Kesho Iliyo Bora kwa vijana.
Uchumi wa Zanzibar unategemea zaidi sekta za utalii, kilimo na uvuvi. Kwa sasa serikali ya Zanzibar imekusudia kuja na mkakati mpya wa kuimarisha uzalishaji wa mazao ya viungo, mboga mboga na matunda, mazao ya mizizi na miwa, ikiwa ni hatua ya kuongeza uzalishaji wa mazao ili kupunguza utegemezi wa uagizaji wa baadhi ya mazao kutoka nje.
Sio kwamba Zanzibar kama tunazalisha mazao ya ndizi na mazao mengine kama tunataka kujikimu zaidi. Tunataka kwenda, kuna maono ya serikali kwamba tunakwenda kwenye kilimo biashara, kama ambavyo slogan letu kwa muda mrefu linazungumzia kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi, kwa maana kwamba watu wengi wanatamani kuona kwamba bidhaa zinashuka bei au kupambana na ku control kwa bei kwa serikali.
Mpango huo ni kuanzisha mradi ambao utahusisha vijana ukijulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora BBT. Mradi huo ambao kwa Tanzania bara umeanza kutekelezwa.
Kwa upande wa Zanzibar tayari na sisi tayari nadhani siku tatu zilizopita, wiki moja iliyopita tumesaini makubaliano ya kuweko na jambo kama hili na dhana hii ya kuangalia kwenye vijana. Na tunachotaka kwenda kufanya sisi tunaenda sisi tuangalia kwa kila wilaya kwamba kuwe na zile Farmer Training Center ambazo mwisho wa siku tutaweza kuona, kwa sababu sisi ardhi yetu ni ndogo, hatuwezi tukenda kama vile system ya huku au mpango programu za huku kwamba labda tuweze kugawana ekari 10 10 na mambo mengine, lakini naamini kwamba hicho ambacho tutachokifanya ambacho punde tutaweza kukiweka bayana, tukisha kujiridhisha baada ya kufanya namna ya kuweza kulihandle jambo hili vizuri, tutaeleza kwa Zanzibar sisi tunafanyaje. Lakini kwa mpango huo tayari tumesha saini makubaliano na mashirika ambayo tunaweza tukafanya nao kazi kwenye kuweza kulifesi kundi hili kubwa ambao ni nguvu kazi, vijana wakiwemo na wanawake. Kwa hiyo mpango huu ambao umefanyika Tanzania bara ni mpango ambao ni watija sana, lakini na Zanzibar Dr. Mwinyi naye amesema naye mpango huu kwa Zanzibar una maana sana, na kizuri ni kwamba siku zote kinaigwa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imevutiwa na mradi huo ambao unatekelezwa katika eneo la Chinangali, Dodoma. Ukifika katika eneo hilo kwa sasa, vijana waliochaguliwa kwenye mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora ambao wameshaingia kwenye mashamba wameanza kuzalisha mazao mbalimbali ikiwemo mboga mboga, matunda na alizeti. Mpaka sasa zaidi ya vijana 100 wamenufaika na mkopo ya uendeshaji wa shughuli hiyo ya kilimo wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 900, huku zaidi ya ekari 600 zikiwa tayari zimeshalimwa zao la alizeti.
Ahadi yangu kama kijana ni kuenda kufanya kile ambacho serikali imedhamiria na mimi mwenyewe kwenda kutimiza ndoto zangu. Mimi ni mkulima na nachoshukuru kwamba nitaenda kufanya kilimo chenye tija hapo baadaye wakati nimekabidhiwa hizo block zangu 5.
Mradi huo ambao unasimamiwa na Wizara ya Kilimo Tanzania Bara unatarajiwa kuwezesha vijana zaidi ya milioni 3 kuajiriwa kwenye sekta ya kilimo kufika mwaka 2030. Ndio umemvutia Waziri wa Kilimo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kuahidi kwenda kuutekeleza.
Kwa namna gani mradi huo utatekelezwa huko Zanzibar? Ndiyo kitendawili kinasubiriwa kupatiwa majibu. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim, AzamNews.
Karibu sasa, hebu tuangazie habari za michezo, na hivi leo pamoja na habari nyingine kumechezwa michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League. Tupate habari hizo.
Mabao ya Fountain Gate yamefungwa na Kasim Suleiman dakika 42, Suleiman Mwalimu dakika 58, baada ya Joshua Ibrahim kuanza kuifungia Ken Gold katika dakika 9, hivyo wanafikisha pointi 6 katika michezo mitatu kufuatia awali kufungwa mabao 4-0 jijini Dar es Salaam dhidi ya Simba, na hiyo ni kabla ya kwenda kushinda mabao 2-0 dhidi ya Namungo huko Ruangwa. Kwa upande wa Ken Gold waliopanda ligi kuu msimu huu, hicho kinakuwa kipigo chao cha pili baada ya kufungwa mabao 3-1 dhidi ya Singida Black Stars jijini Mbeya kwenye mchezo wa kwanza. Nayo Tabora United imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, bao la mkwaju wa penalti la kiungo Mnigeria Shedrack Asiebu dakika 32 uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Ushindi huo wa pili katika michezo mitatu ya mwanzo ya msimu huu unaifanya Tabora United ya kocha Mkenya Francis Kimanzi ifikishe pointi 6 baada ya kufungwa mabao 3-0 dhidi ya Simba katika mchezo wa kwanza kabla ya kushinda mabao 2-1 dhidi ya Namungo huko Ruangwa. Kwa upande wao Kagera Sugar ya kocha Mganda Paul Nkata inapoteza mechi tatu mfululizo baada ya zile mbili za nyumbani walizofungwa mabao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars na mabao 2-0 mbele ya Yanga. Kikosi cha Simba Sports Club kimewasili Istanbul nchini Uturuki mchana wa leo ambako kitalala kabla ya kuunganisha safari mapema kesho kwenda Tripoli nchini Libya kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya 32 bora kombe la shirikisho Ijumaa hii.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulianza safari yetu jana alfajiri mida ya saa 10 na tumeweza kufika hapa Uturuki. On the way kwamba asubuhi kesho tutaendelea na safari yetu. Kikosi chetu kimekuja na magrupu mawili kama tunavyofahamu, kuna wachezaji ambao wametoka kwenye national team ambao wao wataunganisha moja kwa moja Libya, na sisi hapa tuna wachezaji takriban 17 pamoja na technical staff.
Kikosi cha timu ya taifa ya wasichana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls kimewasili nchini mchana wa leo kikitokea Tunisia ambako mwishoni mwa wiki iliyopita kilitoa ubingwa wa michuano ya nchi za kaskazini mwa Afrika UNAF. Mara baada ya mabinti hao kuwasili, rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia amesema lengo ni kuona timu hiyo ikiendelea kufanya vizuri na kupata tena tiketi ya kucheza kombe la dunia.
Hili ni jambo jema, lakini nia yetu ni kurudi tena kwenda kombe la dunia chini ya miaka 17. Kwa matayarisho haya na jitihada zenu pamoja na walimu, tuna uhakika kabisa tutafanikiwa.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde ameiagiza kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kufanya uchunguzi wa upotevu wa mapato wa shilingi milioni 400 za malipo ya kampuni za gesi, mafuta na madini kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mavunde ametoa maagizo hayo Dar es Salaam katika uzinduzi wa ripoti ya 14 ya taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji wa rasilimali za mafuta, gesi na madini ambayo imefanya tathmini ya malipo ya kampuni 44 zilizolinganishwa na kubaini upotevu huo.
Kwa mujibu wa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia, sheria namba 23 ya mwaka 2015, kifungu cha 18 kifungu kidogo cha kwanza kimetamka bayana kwamba endapo ripoti ya ulinganishi wa malipo na mapato yanayotokana na tasnia ya uziduaji itaonesha utofauti kati ya malipo na mapato inayozidi 1% ya mapato yote yaliyoripotiwa, basi tofauti hiyo inapaswa kuwasilishwa Kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ndani ya siku 14 kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Lakini kwa sababu hii haijafika 1%, naomba nirejee tena maelekezo ambayo kamati ya bunge ilituelekeza na mwenyekiti huko hapa. Naomba kamati yako iweze kufanya uchunguzi na kubaini ni nini kilichopelekea tofauti ya shilingi milioni 400. Ni fedha nyingi, lazima tuitolee taarifa hata kama haijafika 1% kwa mujibu wa sheria.
Waziri wa Madini. Na sasa hebu tuangazie maoni yako yaliyoandikwa huko mitandaoni. Yupo hapa Moses Mohamed.
Baruan kubwa zaidi ni lile suala la mamlaka na bodi ya mikopo ya elimu ya juu kusema kwamba kuna watu ambao walichukua mikopo ama wamenufaika nayo mpaka hii leo bado hawajaanza kurejesha mikopo hiyo. Tumewauliza Watanzania mitandaoni, changamoto ni nini inayofanya watu ambao wamenufaika mpaka hivi leo bado hawarejeshi mikopo hiyo? Tutazame maoni yao kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook. Nini ambacho kimeandikwa huko? Michael Zulu akisema hivi: hapo waongeze ushirika na sekretariat ya ajira ili wakiona mdaiwa wampe ajira atumikie nchi na deni alilipe. Wanajaribu kuwashauri bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Odax John akisema Mtanzania kamaliza chuo hana ajira, je, unamdai vipi hapo? Shukuru Ndulu akisema hii ni njia sahihi, lakini haitasaidia kwa asilimia kubwa kwa sababu wadaiwa wengi hawana ajira. Hayo ndiyo ambayo umetuandikia ukisema kwamba bodi ya mikopo ya elimu ya juu inapaswa kuyazingatia haya ili kuweza kurejesha fedha hizo takriban bilioni 600. Tukiachana taarifa hiyo ya bodi ya mikopo na maoni iliyotoa, tutazame ukurasa wa mtandao wa X kupitia katika Wizara ya Afya Tanzania. Tunafahamu sote kwamba ugonjwa wa Mpox umeendelea kuwa tishio katika ukanda wa Afrika na duniani kwa ujumla, na tayari Shirika la Afya Duniani WHO lilishasema kwamba huo ni ugonjwa wa dharura. Sasa hii leo mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu akiwa pamoja na mkurugenzi mkazi wa WHO kwa hapa Tanzania Dr. Charles Sagoe Moses walikuwa na kikao na watendaji wengine wa Wizara ya Afya hapa Tanzania. Lengo kubwa la kikao hicho ni katika kuimarisha ile utayari dhidi ya tishio la Mpox. Kutokana na taarifa hiyo, maoni yake Ismail Kilewa akisema tishio la Mpox ni muhimu kuandaliwa mikakati endelevu kwa kuwa ugonjwa huo unaenda na kurudi. Lakini Marcus Joel akisema hofu yake yeye tusije kufikia kwenye hali ya lockdown kama ilivyokuwa zama za corona. Madaktari tusaidiani. Bado tuko katika mtandao wa X, tunatazama ukurasa wa Jeshi la Polisi Tanzania. Wenyewe wanasema wanawashikilia watuhumiwa wanne kwa utapeli wa mtandaoni. Cryptocurrency ama fedha mtandaoni ndio kitu ambacho kimewakamatisha hawa watu wanne. Mr. Air1 yeye anasema utasikia hivi katika huo utapeli, wanasema karibu ni kuambukize utajiri, lakini yule ambaye anasema karibu ni kuambukize utajiri, yeye mwenyewe hali yake ni duni. Kutoka hapo Muharami Rajabu akisema huo utapeli, nakumbuka nilikuwa mhanga wa utapeli wa aina hiyo wakati alipokuwa akisoma chuo kikuu cha Takatifu Thomas kule Sauti ama chuo cha Sauti kule Mwanza. Kwa hiyo kimsingi Baruan, Mpox bado ni mjadala kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, lakini pia utapeli wa mitandaoni tunakumbuka wakati fulani ulikuwa umevuma sana, unaonekana ni kama vile unaanza kurudi. Lakini kubwa zaidi ni hilo la mikopo. Watu wanasema kwamba wengi wa wanufaika bado hawajapata ajira na hawana vipato vya kuwawezesha wenyewe kurejesha mikopo hiyo.
Asante.
Nashukuru sana.
Unaposema Mpox ni pale, bila shaka unazungumzia swala la ugonjwa wa homa ya nyani.
Bila shaka.
Tunakushukuru sana Moses.
Shukrani sana Baruan.
Asante. Na sasa tukukumbushe tu kwamba hapo baadaye kidogo katika Uchanganuzi ni leo tutaangazia uamuzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kuunganisha mifumo ya kimkakati kwa ajili ya kuwafikia wanufaika wenye kipato lakini hawajaanza kurejesha mikopo yao. Bodi hiyo imeingia makubaliano ya ushirikiano na wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA, mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA na taasisi ya kuchakata taarifa za wakopaji ya benki yani Credit Info ili kuhakikisha wanakusanya shilingi bilioni 650 ambazo hadi sasa hazijawekwa wazi ama hazijarejeshwa. Na kutakuwa na wageni Ali Mkimo, kutakuwa na Zainab Kitima ambaye ni rais wa Tahliso, na tutaweza kumsikiliza Hanifa Roy akizungumza nao.
Sawa, na sasa tukamilishe leo kwa namna hii. Kila mkoa una namna yake ya kunogesha umahiri wa kucheza ngoma za asili. Sasa leo tunakuonyesha ngoma ya Kimanyema iitwayo Warumba. Hapa wachezaji hunengua hadi uwapatie fedha, yaani hakuna kusitisha mpaka utoe fedha.
Haki ya Mungu.
Unataka mimi niseme kwenye ngoma hii? Sema.
Utaki?
Tuna
Ila lazima utoe.
hayo mambo ya kwetu, hayo mambo mazuri. Tuko patie bila shaka yote angalau tumekamilisha taarifa ya habari. Naam, tunawashukuru sana kwa kuwa nasi, ikiwa leo ni siku zaidi ya watoto milioni 100 na milioni 1,200,000 wamefanya mtihani wa darasa la 7 na kesho wanahitimisha. Tunawatakia kila laheri katika mitihani yao ya kumaliza elimu ya msingi. Mimi ni Baruan Muhuza, Claudia Mwakatobe, asante, usiku mwema.
Nami ni Pilly Mlindwa, tumekuwa na Claudia.